Na athari mbaya zaidi kuliko ile athari nzuri ya sadaka uliyompa. Kwa hiyo cha kwanza katika mambo matatu tunayozungumza leo ni kwamba katika kipindi hicho cha siku 10 zitakazoanza, tujitahidi kuwa ni wenye kutoa maneno mazuri katika vinywa vyetu kwa wenzetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia leo tumekuwa na baadhi ya vifaa vinavyotusaidia mawasiliano kama simu, internet na kadhalika. Vitumie basi kwa kuwapigia wazazi wako, kwa kuwapa kauli zilizokuwa njema, ndugu na jamaa na marafiki katika kipindi hicho. Ni njia rahisi sana ya kuchuma thawabu nyingi katika masiku haya. Lakini kwa kuwa tuko katika swala la tunazungumzia siku 10 hizi za mwanzo na ndani yake kuna ibada ya hija, liko jambo zuri linalohusiana na haya maneno mazuri ninayoyasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hija ina miezi maalum. Hija ina miezi maalum. Mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu. Hii miezi mitatu ndiyo miezi maalum kwa ajili ya ibada ya hija. Sasa Allah anasema faman farada fihinna alhajja, yeyote atakayekuwa amekusudia kwenda, ametiania na kukusudia kwenda kuhiji ndani ya miezi hii mitatu, fala rafatha, basi asiseme maneno yaliyokuwa machafu, wala fusuka, wala asitende vitendo viovu, wala jidala fil hajj, na haifai kabisa kuwa na majadiliano au kubishana katika ibada ya hija. Aya hii inatuunganishia katika siku hizi 10 namna ambavyo tunapaswa tuishi kwa kutokusema maneno machafu, lakini pia hata majadiliano na ubishi kati yetu sio jambo linalopendeza. Kwa nini? Kwa sababu wanasema la tujadil fa innal jidala yusabbibu alkhisama ma'a al-akhirin. Usibishane sana, kubishana kusikokuwa chanya, kubishana hasi, kwa sababu Qur'ani imetuambia wajadilhum billati hiya ahsan. Kama ni kujadiliana basi iwe kwa njia nzuri, sio kujadiliana kwa ubishi wa Yanga na Simba, Manchester na Arsenal na mambo mengine ya kisiasa au maisha ambayo yanaweza yakaibua msuguano baina ya watu wengine. Usifanye majadiliano, tumia sauti yako kutoa maneno yaliyokuwa mazuri na ya furaha kwa wengine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, alibtisama, kutabasamu. Kathiru min almuslimina yaftaqiduna.